الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Bado tuko kwenye mlango wa 11 min hadha alkitab الشمائل المحمدية، باب ما جاء في نعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mlango unaotaja yaliyopokewa kuhusiana na viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam. Na leo tunaanza na hadithi ya 81 kuanzia mwanzo wa mlango, hadithi ya 81. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال عن أبي الزناد قال عن الأعرج قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا يمشين أحدكم في نعل واحدة لينعلهما جميعا أو ليحفيهما جميعا. رواه البخاري ومسلم والترمذي. حديثي anaipokea الإمام البخاري، الإمام Muslim na Tirmidhi, ni hadithi sahihi. Msimuliaji wa hadithi hii katika masahaba ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi almaarufu Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam. Taban tarjama ya Abu Huraira ilishatangulia kwenye hadithi ya 12. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahida, asitembee mmoja wenu kwenye kiatu kimoja, bimaana akiwa amevaa kiatu kimoja. Na hii ni kwa yule mwenye miguu miwili, sawa sawa. Kana mtu ana matatizo kilema au mfano wake, mguu unaoweza kuvaa kiatu ni mmoja, unakuwa ndio huo huo. Lakini hili katazo ni kwa yule ambaye ana miguu miwili na yote anaweza kuvaa viatu, sababu inawezekana kweli una miguu miwili lakini mguu mmoja una shida, labda uruhusiwi kuvaa kiatu au una kidonda. Kwa hiyo huu ambao una kidonda una dharura, ule wa sawa vaa kiatu. Lakini katika hali ya kawaida yule ambaye anaweza kuvaa viatu kwenye miguu yote miwili, Mtume anasema la yamshiyanna ahadukum fi na'lin wahida, asitembee mmoja wenu akiwa amevaa kiatu kimoja. Kinachotakiwa liyun'ilhuma jami'an, miguu yote miwili aivalishe viatu, au liyuhfihima jami'an, au miguu yote miwili aivue viatu. Ni moja kati ya mawili, ima uvae viatu miguu yote miwili au uvue miguu yote miwili. Taban kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa au mafunzo kadhaa. Kama ambavyo sheria imeruhusu watu kuvaa viatu, kadhalika imeruhusu watu kutembea bila ya viatu, madamu tu ile ardhi ambayo wanatembea bila viatu ni ardhi inayodhaniwa kwamba hakuna kitu cha kudhuru miguu yako. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, ima uvae viatu kama vipo vya kuvaa, kama hakuna, una kiatu kimoja, basi hicho kimoja usivae, vua miguu yote miwili ibaki kuwa ni peku. Wanasema ahlul ilmi, almashyu bina'lin wahida yanfi alwaqar wa yuaddi ila istihza'i nnasi bilabisiha. Kutembea ukiwa umevaa kiatu kimoja ni kinyume na heshima, sio heshima yani. Na mwanadamu ni kiumbe mwenye heshima, Muislamu ni kiumbe mwenye heshima, na hii inapelekea watu kumfanyia istihza yule ambaye anatembea akiwa amevaa kiatu kimoja. Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala anasema almashyu fi na'lin wahida mishyatu shaitan, kutembea ukiwa umevaa kiatu kimoja ni utembeaji Wa shetani. Al-Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Tuhfatu al-Mawdud bi Ahkami al-Mawlud ametaja maneno kutoka kwa shekhe wake Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anaeleza hikma kwa nini tumekatazwa kutembea kwa kiatu kimoja, tukaelekezwa tuvae miguu yote miwili au tuvue miguu yote miwili. Na mukhtasari wa maneno yake, annahu muraatan liladli, ni kwa ajili ya kusimamia nukta ya uadilifu. Yani mtu anatakiwa kuwa mwadilifu mpaka kwenye nafsi yake. Uadilifu kivipi? Anasema kwa msingi huu wa kuangalia uadilifu kuna vitu kadhaa vimekataza, ikiwa ni pamoja na hiki cha kuvaa kiatu kimoja. Akasema kwa mfano, nuhiya anil qaza, imekatazwa kunyoa panki, kwa sasa wanasema kiduku, kwa ajili ya kukifanyia uadilifu kichwa chako. Yani kwa nini hizi za chini ziondolewe alafu za juu zibaki? Kwa nini? Hii ni dhulma. Kichwa hiki ni chako na ni kichwa kimoja. Kama unanyoa, nyoa zote, kama unaacha, acha zote. Kwa hiyo katika hikma za kukatazwa kiduku ni ili kusimamia msingi wa nini? Wa uadilifu. Wachilia mbali hayo mengine, kujifanisha na wasiokuwa Waislam, lakini pia tunafunzwa uadilifu hata katika vile ambavyo vinahusiana na nafsi zetu. Kadhalika aljulus baina dhilli washams, katika yale yaliyokatazwa ni mtu kukaa kati ya kivuli na jua. Kivuli na jua. Bwana Mtume amekataza kukaa sehemu hiyo. Yani mwili wako huu umekaa sehemu ambayo upande huu labda unapigwa na jua na upande huu uko kwenye kivuli. Taban mara nyingine inatokea labda uko kwenye gari mnasafiri, jinsi jua linavyochomoza upande mmoja unapigwa jua, upande mmoja hakuna jua. Ikitokea katika hali kama hii hakuna ubaya. Lakini kinachokatazwa hapa ni kukusudia kabisa. Unakwenda kukaa sehemu ambayo tayari imejitenganisha, huku jua huku kivuli, wewe unakaa katikati. Kwa hiyo nusu ya mwili wako unapigwa jua, nusu nyingine iko kwenye kivuli. Anasema huu si uadilifu. Sababu kama hilo jua unalihitajia, mwili mzima unahitajia. Kama hilo jua lina madhara, kwa nini unadhuru sehemu katika mwili wako? Na taban ni jambo ambalo limekatazwa shar'an. Qala wa nadhiruhu almashyu bina'lin wahida, na katika yale ambayo yana mfano wa haya ni kutembea mtu akiwa amevaa kiatu kimoja. Si uadilifu. Kwa nini? Sababu atakuwa ameudhulumu mguu mwingine. Kama miguu yote inahitajia viatu, kwa nini mmoja? Mwingine utakuwa umedhulumu. Kama miguu yote haihitaji viatu, huu uliovalisha kiatu pia utakuwa umeudhulumu. Kwa hiyo ni msingi wa uadilifu. Ndio maana katika hikma zinazotajwa Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza hili. Mwanachuoni Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuulizwa nini hukumu ya kutembea kwa kiatu kimoja hata hatua moja. Yani unatembea ukiwa umevaa kiatu kimoja hata hatua moja hivi itakuwa kweli haifai? Kweli Mtume kasema la yamshianna ahadukum fi na'lin wahida, lakini kutembea maana yake si ni hatua kadhaa. Lakini unaonaje umevaa kiatu kingine kiko pale, unasogea pale ili ukavae cha pili. Akasema idha istata'ta alla tukhalifa sunna walau bi khatwatin wahida faf'al, ukiweza kuto kwenda kinyume na sunna walau kwa hatua moja fanya. Tumeelewana? Ukiweza kuto kukhalif sunna walau kwa hatua moja usikhalif. Bimaana kama kuna uwezekano uchukue kile ukilete hapa, au uchukue hiki upeleke kule, uvae kwa pamoja, pasipatikane walau hatua moja, kufanya hivyo ni aula zaidi. Japo kiasili hii ni kuonyesha hirsi ya kufuata sunna, lakini ni jambo ambalo pia linarudi katika ada na kawaida, yani kwamba kiatu kiwe kiko hapa na pale, unaweza ukaanza kuvaa hiki ukamalizia kile, wala haisabiki kuwa umetembea katika hali ya kawaida. Sababu mara nyingine inatokea tunaingia msikitini tunavua viatu pale, ukija kiatu kimepigwa teke bana, kiko kule kwenye kisima. Lakini katika hali tu ya kawaida inaonekana si sehemu ambayo labda itahesabika umetembea kwa kiatu Kimoja. Inawezekana ukavaa hiki ukafuata na kile ukavaa, lakini kama utakuwa na hirsi zaidi, kivyevye hiki kisogeze pale, vivae pamoja, ili usiingie kwenye lile vumbi vumbi la kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi, annahyu mahmulun ala alkaraha la at-tahrim. Katazo hili linaonyesha kuchukiza, halionyeshi uharamu. Bi maana atakayetembea kwa kiatu kimoja amekwenda kinyume na kile ambacho kinapendeza katika Uislamu. Hata kuwa amefanya haram, lakini amefanya makruh kama wanavyoeleza ahlul ilm. Kadhalika wanatuambia almashyu bi na'lin wahida dhiddu almaluf, kutembea kwa kiatu kimoja ni tofauti hata na mazoea ya watu. Yani hata kama ingekuwa hakuna hii sunna, hakuna haya maelekezo, sidhani kama kuna jamii na utamaduni wa kutembea kwa kiatu kimoja. Yani tamaduni ni mbili, ima uvae viatu au usivae viatu, ni hivyo tu. Lakini kuvaa kiatu kimoja, kama kuna utamaduni huo, nafikiri utakuwa ni mgeni huo utamaduni na wala si wa kusifiwa. Lakini kadhalika wanatueleza wanachuoni, kama aslafna dhikra, yajuzu lubsi na'lin wahida lidharurati bila karaha kalmaridhi au maqtu'i alqadam. Inafaa kuvaa kiatu kimoja bila ya karaha yoyote kwa mtu mwenye dharura, kama vile mgonjwa au mtu aliyekatwa mguu. Madamu kabakisha mguu mmoja ambao ndo anaweza kutumbukiza kiatu, basi avae hicho kiatu kimoja na wala hakuna ubaya. Kadhalika miongoni mwa faida ni jawazu almashi biduni na'lin, inafaa kutembea hata bila ya viatu. Kadhalika ni maelekezo ya sheria. Na madaktari katika aina ya matibabu wanayotumia kwenye baadhi ya misuli kwenye mwili wa binadamu, na sana sana tunaona wale wagonjwa wa macho wanashauriwa, sijajua wagonjwa wengine, lakini wagonjwa wa macho huwa wanashauriwa. Maana hiyo tiba na mimi pia nilishawahi kuelekezwa na daktari fulani, ni kutembea bila viatu. Kama si kila maeneo na si kila muda, hatujajua kwamba madaktari wanatofautiana au la, lakini wengine wanasema asubuhi na jioni. Asubuhi unatembea kwenye nyasi ambazo mara nyingi katika hali ya kawaida zinakuwa zimepata umande umande, zina majimaji hivi. Unatembea hiyo sehemu ya garden, yani bila viatu, wanasema yanasaidia kumasaji nyayo na mishipa mingi ya mwili mzima takriban ina kiunganishi huko kwenye mguu. Na ndio maana kuna matibabu siku hizi yameanza kuenea enea, matibabu ya kuchua tu, unachuliwa misuli, na mara nyingi inakuwa wanatumia kiganja au nyayo. Yani unafanyiwa matibabu. Kuna watu wana pressure, sijui kuna watu wana paralyze, wanatibiwa, na wengine alhamdulillah Allah anawaandikia khairi, wanapata nafuu. Hakuna dawa anayomeza, anachuliwa tu mishipa kwenye mguu au kwenye mkono na anakaa sawa. Kwa hiyo zaidi ya kuwa inafaa, lakini inaonekana kadhalika kitaaluma na kitabibu ni kitu ambacho pia kinasaidia katika afya ya binadamu. Hadithi inayofuata, qala hadathana Qutaybah qala an Malik ibn Anas qala an Abi Zinad nahwahu. Ametaja tu namba lakini inafanana na hadithi iliyopita, ndio maana akasema mfano wake. Hadithi inayofuata 83, قال حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال عن أبي الزبير قال عن جابر أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن يأكل، يعني الرجل، بشماله أو يمشي في نعل واحدة. رواه مسلم وأبو داود والترمذي. Mpokeaji wa hadithi ni Jabir mwana wa Abdillahi radhiallahu ta'ala anhuma, na tarjama yake imepita kwenye hadithi ya 13. Tunataja taja hizi namba kwa wale wenye vitabu, ina maana wanarudi huko kama kuna cha kujikumbusha wanajikumbusha, na ni muhimu kadhalika sisi wengine ambao bado hatuna vitabu angalau tuwe na vitabu, maana ndio inanoga zaidi, eh? Kama kile kinachosomwa unakiona kidogo, inasaidia pia kuleta uchangamfu.
Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anasimulia anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa mtume alayhi salatu wassalam, naha an yakula, yani rajul, amekataza mtu kula. Hapa rajul bimaana binadamu tu, sawa ayo wa kike au wa kiume. Naha an yakula ay an yakula ar-rajul, Bwana Mtume amekataza mtu kula bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Au yamshia fi na'lin wahida, au amekataza kadhalika mtu kutembea akiwa amevaa kiatu kimoja. Kwa hiyo ikiwa haya yamekatazwa, manake sunna ni kinyume chake. Anayetaka kula ale kwa mkono wake wa kulia, na anayevaa viatu avae viatu viwili. Kula kwa mkono wa kulia ni katika sunna tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kutumia upande wa kulia. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameweka kanuni pamoja na wanachuoni wengine kwamba yale mambo ya kuheshimiwa mara nyingi unakuta sheria imeelekeza tutumie kulia. Kama yanahusiana na mguu unaanza mguu wa kulia, kama yanahusiana na mkono unaanza na mkono wa kulia. Na yale mambo ambayo ni kinyume unaanza na upande wa kushoto. Na mara nyingi unakuta kama kitu umeelekezwa uanze na kulia, unapomaliza basi unamaliza na kushoto. Yani mfano kuingia msikitini unaingia na mguu wa kulia, ukitoka unatoka na mguu wa kushoto. Sababu unapoingia msikitini ni sehemu ya khairi bila shaka, lakini unapotoka Allahu aalam utakumbana na dude gani. Labda unapoingia uwani unaingia na mkono na mguu wa kushoto, sababu uwani si sehemu ya khairi hivyo, japo kunafanyika kitu cha maana. Unapotoka unatoka kwa mguu wa kulia. Unapovaa suruali unatanguliza mguu wa kulia, unapovua unaanza na mguu wa kushoto. Kadhalika unapovaa viatu unaanza na mguu wa kulia kwenye kuvaa, unapovua unaanza na mguu wa kushoto. Kwa hiyo hii ni kanuni inatumika kwenye vitu vingi. Wanasema vile vitu vyenye kuheshimika na vya maana vya kistaarabu unatanguliza kulia kwenye kufanya, kwenye kumaliza unatanguliza kushoto, na kinyume chake kadhalika ni sahihi. Tunapozungumzia kula kwa mkono wa kulia, hii haina maana kwamba haifai kutumia kijiko, uma au mfano wake, lakini vyote hivi unapovitumia uwe unashika kwa mkono gani? Mkono wa kulia. Inawezekana ukala kwa umma, tumia mkono wa kulia wakati unatumia uma. Inawezekana ukala kwa kijiko, tumia mkono wa kulia. Inawezekana unakata kata nyama alafu unakita hivi, pia tumia mkono wa kulia. Kwa hiyo maelekezo ya kutumia mkono wa kulia yanaanza kutumia mkono kama mkono, kula moja kwa moja, lakini pia unapotumia kisaidizi kingine, kijiko au mfano wake, pia kikamate kwa mkono wa kulia, hasa pale ambapo ndio unaenda kula. Taban, baadhi ya watu wanataka kufanya ujanja kwenye sunna hii, yani kama vile wanataka waonekane tu kwamba wametumia mkono wa kulia, lakini kiuhalisia sio wa kulia, inakuwa wa kushoto. Mfano, baadhi yetu tunapokunywa maji, ile glasi huku juu mtu ameishika kwa mkono wa kushoto, alafu analeta wa kulia anaweka hapa chini, anakunywa. Huyu kachanganya mikono miwili. Lakini kanuni wanatuambia baadhi ya mashekhe, unaposhika chombo kwa mikono miwili, mfano unakunywa, ndio maelekezo yapo huko, kula kwa kulia, kunywa kwa kulia, ili ujue mkono ambao umeutumia hasa ni mkono gani. Ni ule mkono ambao ukiondoa hicho chombo hakibaki. Sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana mtu kashikilia hivi alafu huku ana kidole tu, yani aonekane kwamba kulia pia ipo. Sasa je, hapa ukitoa hiki kidole, hii glasi itabaki au itaporomoka?
Au ukitoa hivi vidole vya mkono wa kushoto, glasi itabaki au itaporomoka. Kwa hiyo hasa mkono wa kulia ndio unatakiwa ushike ushikaji wa kuzingatiwa. Kama kuna kisaidizi basi uje mkono wa kushoto kama kisaidizi. Na hakika huu ni umagharibi ambao unawatawala baadhi ya Waislamu, Kwamba mikono yote miwili inaweza kutumia kula. Kwa hiyo anapoingia kama ni chipsi yake mishkaki, mara akachota na kushoto anakula mara mara, haeleweki. Hapana, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kula kwa mkono wa kulia na kunywa kwa mkono wa kulia. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumuona bwana mmoja mtata kidogo, huyo bwana anakula kwa mkono wa kushoto. Akamwambia, ewe fulani, kula kwa mkono wako wa kulia. Akasema siwezi, na alikuwa anaweza. Bwana Mtume akamwambia lastata'ta, na usiweze kweli. Mpokeaji anasema fama rafaha ila fihi baada dhalik. Baada ya hapo huyu bwana kweli hakuweza kuinua mkono wake kuleta mdomoni. Baada ya pale hakuweza. Yani kama Mtume amefikia kumwapiza huyu mtu ambaye kwa maksudi anaacha kutumia mkono wa kulia kwenye kula na kunywa, hii inaonyesha kwamba agizo na himizo kwenye hili hakika ni kubwa. Na kipengele cha pili, an yamshia fi na'lin wahida, katika vile alivyokataza Mtume ni mtu kutembea akiwa amevaa kiatu kimoja, na hili linafanana na lile tuliliona kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ambayo tumeanza nayo majlisi ya leo. Twende kwenye hadithi inayofuata. Qala hadathana Qutaybah qala an Malik ha wa hadathana Ishaq ibn Musa qala hadathana Ma'nun قال حدثنا مالك قال عن أبي الزناد قال عن الأعرج قال عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين، وإذا نزع فليبدأ بالشمال، فلتكن اليمين أولهما تنعل وآخرهما تنزع. رواه البخاري ومسلم وابن ماجه والترمذي، فالحديث صحيح. Mpokeaji wa hadithi ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, na tumeeleza kwamba tarjama yake imeshatangulia kwenye hadithi ya ngapi? 12, kwenye hadithi ya 12 min hadha alkitab. Anasema Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, idha ntaala ahadukum, avaapo viatu mmoja wenu, anapovaa viatu mmoja wenu, idha arada an yantaila ahadukum, anapotaka kuvaa viatu mmoja wenu, falyabda bilyamini, aanze na kulia, mguu wa kulia na kiatu cha kulia. Wa idha nasaa, na anapovua viatu, falyabda bishimali, aanze na mguu wa kushoto. Kwa maana gani? Faltakuni lyaminu awwalahuma tun'alu, mguu wa kulia uwe wa kwanza kuvalishwa kiatu, wa akhirahuma tunza'u, na uwe wa mwisho kuvuliwa kiatu. Taban kama hii ni namna nyingine tu Bwana Mtume anawafahamisha zaidi masahaba, lakini aliposema idha ntaala ahadukum falyabda bilyamin wa idha naza'a falyabda bishimal, tafsiri yake ndiyo hii, faltakun alyaminu awwalahuma tun'alu wa akhirahuma tunza'u. Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala anasema upande wa kulia ni upande unaopendwa, na ndio maana vitu vingi vizuri vizuri, kama kuna mgawanyo wa upande kulia na kushoto, vizuri huwa ni vitu vya kulia na vitu vya kushoto huwa ni vitu vibaya. Kama tunagawa vitu kwa upande kulia na kushoto, vizuri huwa vinawekwa kulia, vibaya huwa vinawekwa kushoto. Ndio maana ndani ya Qur'an ashabul yamin ni kina nani? Watu wa peponi, eh? Na ashabu shimali ni watu wa motoni. Anayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, bi maana mtu wa kheri. Anayepewa kwa mkono wa kushoto, mtu wa shari. Kwa hiyo imekuwa ni utaratibu unaotambulika kwamba kwenye kuvigawa vitu kulia na kushoto, Basi upande wa kulia unakuwa ni wa vitu vya khairi na upande wa kushoto inakuwa ni kinyume chake. Lakini ukija katika uhalisia, upande kama upande, kulia na kushoto sawa, yani kulia ni upande na kushoto pia ni upande. Lakini hii ni sehemu ya matumizi katika kuvigawanya vitu. Na kuna baadhi ya vitu tumehimizwa kabisa kwamba tuanze na kulia au tujali upande wa kulia. Mfano katika safu, katika upande wenye fadhila zaidi ni upande wa kulia. Inna Allaha malaikatahu la yusalluna ala mayamini sufuf, Allah na malaika zake wanaswalia kuliani mwa safu. Yani safu ya upande wa kulia inaombewa kheri, japo mwisho wa siku safu yote inatakiwa ijae kulia na kushoto, lakini kama kuna upande uliopendelewa basi ni upande wa kulia. Na ndio maana watu wanapoanza kuswali wakiwa wawili, maamuma anasimama kuliani mwa nani? Mwa imamu wake. Tena sawa hivi, hawachani hata shibri moja. Miguu ya imamu imeishia hapa, ya maamuma pia hapo hapo. Wanaswali kama vile wako safu moja, tofauti na baadhi walivyozoea kwamba wakiwa wawili maamuma anarudi nyuma kidogo. Hapana, wanasimama sawa sawa. Wakiongezeka baada dhalika ndio maamuma wote wawili na kuendelea wanarudi nyuma, imamu anakuwa mbele. Katika faida ambazo wamezitaja baadhi ya wanachuoni kwenye hadithi hii ni kama hadithi ilivyo wazi kwamba katika sunna kwa yule anayevaa viatu aanze na kulia, na kwenye kuvua aanze na kushoto. Lakini kadhalika hapa tunaona pupa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ala tayamuni fi mawatin at-takrimi wa in saghurat, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kutanguliza upande wa kulia kwenye vitu vizuri, hata vile vidogo vidogo, hata vile vidogo vidogo. Ndio maana katika hadithi nyingine ameeleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na inakuja baada ya hadithi hii, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuanza na upande wa kulia anapovaa viatu, anapochana nywele, na hata katika tahara kwa ujumla, iwe ni udhu au kuoga janaba au mfano wake. Kwa hiyo pupa hii nasi tunatakiwa tuiige kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kama jambo limehimizwa uanze na kulia, anza na kulia, hata kama jambo hilo ni dogo. Na katika yale yaliyohimizwa kuanza na kulia ni pamoja na wakati wa kuoga, hasa janaba, Unaanza na upande wa kulia kumwaga maji, alafu unakuja upande wa kushoto, bi maana unamalizia mwili mzima. Kwa sababu katika kuoga janaba kuna aina mbili kuu za uogaji. Kuna ile namna ambayo inatosheleza, alafu kuna namna inayopendeza. Namna inayotosheleza kwenye janaba ni ta'mimul badani bilma, ni mwili mzima tu kuingia maji, iwe kwa kujimwagia au kupiga mbizi. Inawezekana nyumbani kwako una swimming pool, una kibwawa, umeamka una janaba, ukapiga mbizi tu papu, ukaibuka kule, khalas ushaacha janaba kwenye swimming pool, unatoka anta tahir, lakini kwa nia kwamba napiga mbizi li raf'i alhadathi alakbari, na nia umuhimu wake uko pale pale. Lakini aina inayopendeza zaidi ni kuanza ule utaratibu, kuosha sehemu zilizoshiriki kwenye hile tendo, bi maana sehemu za siri. Baada dhalika kutia maji kwenye kichwa mara tatu mpaka yafike kwenye usulu sha'r, alafu unakuja kutawadha. Baada dhalika unamwaga maji upande wa kulia, upande wa kushoto, ndio unaeneza mwili mzima. Hii ni aina ya uogaji wa janaba inayopendeza. Lakini kuna hii ya kwanza ambayo yenye kutosheleza, kwamba ukifanya hivi janaba lako linakuwa tayari halipo. Kwa hiyo huu ni mfano tulikuwa tunautaja kwamba tumeelekezwa pia kuanza na upande wa kulia, lakini wengi miongoni mwetu tumeghafilika. Taib, katika faida ambazo zinatajwa na ahlul ilm ni muraqabatu sahaba likulli saghiratin wa kabira min af'ali nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa aqwalihi. Hapa tunaona jinsi gani masahaba walivyokuwa wanamfuatilia mtume katika kila lake kubwa au dogo, na taban walikuwa wanafuatilia ili wajifunze.
Wengine wamelala kabisa. Nani amelala huyo? Ha? Mashaallah. Ima ukae au uende. Yaani kama unakuja kulala hapa, chagua mawili, uondoke kabisa au uamke tuwe pamoja. Walolala waamsheni. Waende au wabaki wakiwa macho. Mwamshe jirani yako walolala. Sijui tunavutiwa na nini kwenye hadithi za Mtume hadi tunalala. Walolala waamke alafu wabaki au waende kabisa. Nafikiri watabaki. Inawezekana ni majukumu tu, pirika pirika. Usingizi umemchukua mtu na kafeni kanapuliza. Tunawadhania kheri, lakini msilale jamani, eh? Jaribuni kukaza kaza. Tunamaliza muda si mrefu. Taib, kwa hiyo masahaba walikuwa na hirs kumtazama Mtume ili wajifunze katika vitendo vya Mtume alayhi salatu wassalam, ndo mpaka wameweza kuelezea. Yani kwenye kuvaa viatu walikuwa wanavaaje? Yeye mwenyewe anaanza na kulia, kwenye kuvaa anaanza na kushoto, kwenye kuvua. Yani hili tunakuja kuliona hapa, tunaelezewa kuhusiana na Mtume. Inawezekana wewe mwenyewe mpaka leo hujui utaratibu wako wa kuvaa viatu. Yani ulikuwa unavaaje hujui. Kwamba ulikuwa na utaratibu unaanza na kushoto au unaanza na kulia. Inawezekana ulikuwa hujui. Yani kilichopo ndio hicho hicho. Hukuwa na utaratibu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, watu wanatuelezea yeye alayhi salatu wassalam jinsi alivyokuwa anafanya vitu vyake na kuvaa viatu vyake. Yani hii inaonyesha jinsi masahaba walivyokuwa wanapenda kujifunza kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana tunajifunza hata ndani ya sala, tulichoelekezwa mtu anaposali anatakiwa atazame maudhi as-sujud, ile sehemu anayokwenda sujud kusujudu, lianna dhalika ad'a lilkhushu', hii inamfanya awe na khushu' zaidi. Lakini hata ndani ya sala mara nyingine masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanamtazama Mtume, ni badala ya kutazama chini walikuwa wanamtazama Mtume alayhi salatu wassalam, ili pia wajifunze yani Mtume anafanyaje akiwa ndani ya swala na wao wakiwa ni maamuma. Na ndio maana ahlul ilmi wanatuambia hakuna ubaya maamuma kumtazama imamu, kuacha kutazama chini akawa anamtazama imamu ili ajifunze kupitia vitendo vya nani? Vya imamu. Ndio maana imamu anatakiwa aswali swala iliyonyoka, sababu kama imamu swala yake ya mauzauza, inawezekana hawa ambao wanajifunza mara ya kwanza kupitia imamu wao wakajifunza pia swala za ajabu ajabu. Hii inatajwa kwenye kipengele pale ilipokuwa inaelezwa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika swala za siri alikuwa anasoma pia Qur'ani. Masahaba walikuwa wanajua kwa moja kati ya njia mbili. Yani mfano swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, Mtume alikuwa anasoma. Naam, walijuaje? Miongoni mwa njia zilizowafanya wajue, ahyanan kana yajharu bi ba'd al-ayat, alikuwa anatoa sauti kwenye baadhi ya aya akiwa kwenye swala za siri. Alhamdulillah rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Alikuwa anafanya hivyo wakati mwingine. Hii ikawajuza masahaba kwamba la, Mtume huwa anasoma hakai kimya. Lakini kadhalika bitirabi lihiyatihi, walikuwa wanajua anasoma kwa kutingishika kwa ndevu zake. Ndevu ni maana unaposoma kama mtu umejaliwa kidogo mzuzu, hata aliyoko nyuma yako ataona jinsi mataya haya yanavyotingishika, atajua tu huu mdomo kuna kazi unafanya. Na hapa wanachuoni wakatupa faida ya ziada kwamba kusoma kwa siri sio kufumba mdomo, ni kutingisha mdomo kwa sauti unayosikia wewe mwenyewe. Ndio kusoma kimoyomoyo kama wanavyosema Waswahili, eh? Kusoma kimoyomoyo si ile kunyamaza tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, umeruku. Wewe umesoma saa ngapi Qur'an? Ah, kimoyomoyo. Yaani ndani kwa ndani ndio kimoyomoyo anayokusudia Waswahili, eh? Hamnaga kimoyomoyo ya hivyo kwenye swala. Na hiyo swala sio swala hiyo. Kama mpaka suratul Fatiha umeipiga kimoyomoyo, maana yake hujasoma. Katika vitu tulivyosamehewa na hapa tumehurumiwa ni kusamehewa vile vitu vya kimoyomoyo. Kwa hiyo hata Qur'ani ya kimoyomoyo sio Qur'ani. Sababu kama hii suratul Fatiha ya kimoyomoyo itakuwa ni Qur'ani kweli, Jamani, huu moyo una vitu vingi. Mara nyingine unamvunjia mtu heshima ndani ya moyo. Yaani uzungumzi, lakini moyo wako unasema yule mwana haramu yule. 1 2 3 4 5 ndani ya moyo. Au hayatokei haya? Yaani umemkasirikia mtu moyoni na anakuumiza kweli kweli, na inawezekana unamtukana matusi ya nguoni kabisa, lakini hujatoa matusi, utahukumiwa. Hii kimoyo moyo. Kwa hiyo ni wewe na moyo wako. Kwa hiyo hata kusoma Qur'ani ili iwe ni Qur'an lazima itoke wapi? Mdomoni. Yani mdomo utingishike huo, hatutaki kusikia sauti kwa sababu swala ni asiri, lakini mdomo uonyeshe kwa yule anayekutazama kwamba unasoma Qur'an. Ala kulli hal, turudi katika nukta ya msingi kwamba masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanamwangalia Mtume, wanajifunza katika vitendo vyake. Lakini kadhalika hii inaonyesha jinsi walivyokuwa wanampenda Mtume alayhi salatu wassalam. Mara nyingine anayekufuatilia sana ni moja kati ya watu wawili, anataka kupekenyue ili akuumbue, lakini mwingine anakufuatilia kwa sababu anakupenda. Yaani anataka ajue kila chako ili akuige. Watu wamegawanyika hayo makundi mawili. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanamfuatilia Mtume alayhi salatu wasalam kwa nia njema kabisa, lengo wajue mambo yake, wajifunze kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ndio maana wengine walikuwa wanakwenda mpaka kwa nyumba za Mtume alayhi salatu wasalam, wanaulizia kwamba Rasulullah akiwa ndani anafanya nini? Sio kwamba wanapekenyua maisha ya siri ya Mtume, wanataka wajue kuna ibada anafanya ndani ya nyumba na sisi tukiwa majumbani tufanye. Wala haikuwa umbea au kufuatiliana, ni kutaka kujifunza kwenye maisha ya Mtume alayhi salatu wasalam. Na hakika yeye ni kioo kwenye maisha ya nje na maisha ya ndani ya nyumba kadhalik, na kuna umuhimu kuyajua maisha yake sehemu zote hizi mbili ili Muislam aige katika maisha ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumalizie na faida moja ili tusimalize muda mwingi hapa. Ittiba'u sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khair fi kulli shay. Kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam ndiyo khairi katika kila kitu. Kila kitu kufuata sunna ndiyo khairi, mpaka katika uvaaji wa viatu na uvuaji wa viatu, innahu la khair. Madamu ni sunna, hakika ni khairi. Na tunapoambiwa kuwa ni sunna, tusisubiri mpaka wataalamu wa zama hizi na madaktari waje wathibitishe kwamba kufanya 1 2 3 4 5 faida zake kiafya 1 2 3 4 5. Yaani madamu ni sunna, sisi tunaamini ina faida fi dunya wal akhirah. Kwa sababu kama tunavyokariri siku zote kwamba Mtume hakuna la khairi isipokuwa ametufundisha, na hakuna la shari isipokuwa ametutahadharisha. Kwa hiyo kila alilotuelekeza lina khairi na sisi, na kila alilotukataza lina shari na sisi. Tunatakiwa tuliepuke zima zima. Yani ukiangalia mfano Mtume alayhi salatu wassalam, maelekezo yake yamekamilika kwenye kila kitu, lakini chukua mfano wa mswaki. Mswaki, yani Muislamu jinsi alivyoelekezwa kupiga mswaki ni mara nyingi mno ndani ya siku. Lakini chukua hizi tano tu za kwenye swala, pale wakati unatawadha labda, laula nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu au inda kulli sala. Swala za faradhi ni swala tano fil yawmi wal laila, kwa siku. Tujalie kila unapotawadha wewe unapiga mswaki. Huu ni usafi wa aina gani? Usafi wa hali ya juu, masha Allah. Sasa madaktari wanazidi kuja kuthibitisha kwamba mara moja kupiga mswaki haitoshi. Kwa siku mara moja haitoshi. Wenye nafuu wakasema angalau unapoamka na unapotaka kulala, lakini wengine wakasema kila baada ya mlo unatakiwa upige mswaki, sio toothpick, mswaki. Na nafikiri watakuja, sijajua walishafika au vipi. Mswaki ulio salama zaidi kwa afya ya meno ni mswaki wa kijiti. Na Bwana Mtume wakati ule alikuwa anatumia al-arak. Ukipata hiyo vyema, lakini hata mwarobaini gonga. Ni usafi, lakini fi nafsi alwaqti ni dawa. Haya madudu ya kisasa mabrashi brashi nayo pia yanasafisha mdomo, lakini pia ukipata mswaki wa kijiti hakika inakuwa ni bora na inakuwa ni vyema.
Kwa hiyo madaktari wanatushauri kwamba unapotaka kulala piga mswaki. Wao hawasemi ni sunna, wanasema ili meno yako yasishambuliwe na bakteria wanaodhuru meno. Maana ukiacha mnato mnato kwenye meno kwa mabaki ya chakula, wadudu wanaingia kula kile chakula na hatimaye wanakula ukuta wa meno, wanakwenda kudhoofisha meno. Mtume wala hajapata hitabu kwamba kuna bakteria, msilale bila kupiga mswaki, msipopiga mswaki meno yatashambuliwa. Ameelekeza tu tupige mswaki kwa wingi. Lakini kadiri dunia inavyofunguka inakuja kubaini, japo sio kwa njia moja kwa moja, kwamba ukifuatilia yote aliyoyaelekeza Mtume, dunia ndio inakwenda huko na itakwenda itake ama isitake, kwa sababu yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun walau kariha man kariha. Kwa hiyo kuna watu wana practice Uislamu katika maisha ya kila siku na wao si Waislamu. Wengine wanajua kwamba huu ndio Uislamu, lakini wameukataa, na wengine hawajui kuwa huu ni Uislamu, lakini wameona ndio mafundisho sahihi ya kuwalinda katika maisha yao ya dunia. Hadithi inayofuata ya 85, qala hadathana Abu Musa Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana Muhammad ibn Ja'far qala hadathana Shu'batu qala hadathana Ash'ath huwa ibn Abi Sha'tha qala an abihi an Masruq qala an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu'jibuhu at-tayammuna mastata'a fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa tuhurihi wa fi ba'd ar-riwayat wa fi sha'nihi kullihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Msimuliaji ni Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, tarjama yake imepita kwenye hadithi ya 25. Anatusimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha sehemu katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, na ana haki hiyo, maana alikuwa ni mke wa Mtume huyu mama yetu, alikuwa ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hatusemi alikuwa ni mke wa Mtume, sawa sawa. Nafikiri hii alikuwa labda tunapunguza kidogo sehemu katika maana ni mke wa Mtume, kwa sababu wake wa Mtume duniani ni wakeze aidhan fil janna. Kwa hiyo mke wa Mtume mama yetu radhiallahu ta'ala anha ana haki hiyo, maana sehemu katika maisha ya Mtume alikuwa anayaona, hasa maisha ya nyumbani. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yu'jibuhu tayammuna, bwana Mtume alikuwa anapenda kuanza na kulia, mastataa, kiasi awezacho, kwa kadri ya uwezo wake, fi tarajjulihi. Tarajjul huwa tasrihu sha'ri, kwenye kuchana kwake nywele anaanza na upande gani? Upande wa kulia. Sasa wale wazee wa kuanza na hapa juu, tujue sunna ya Mtume sio hiyo. Wazee wa kuanza na huko juu. Na kama nywele zako ziko hapa tu huku hujajaliwa, anza pia na kulia huku juu. Hatuwazungumzii wanyoa viduku, lakini kuna watu wako hivyo kama vile watoto wadogo. Unaweza kukuta mtoto mdogo ana kiduku automatic, kile kiduku cha maumbile kile hakiko kwenye uharamu. Kwa hiyo unapomchana nywele anza na upande wa kulia, lakini kama kichwa kizima hii kipo hii kimejaa, kulia si ni huku jamani? Kwa hiyo unaanza na upande wa kulia kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Watanaulihi walubsuhu an-ni'al, na kwenye uvaaji wake wa viatu pia alikuwa anaanza na upande wa kulia, bi maana mguu wa kulia. Wa tuhurihi, na kwenye kujitahirisha, iwe ni udhu au kuoga au mfano wake, alikuwa anaanza na upande wa kulia. Wanachotambia wanachuoni hapa cha kuzingatia, ma warada fil hadithi ala sabili tamthili lal hasr, kilichotajwa kwenye hadithi ni mifano tu, sio kwamba alikuwa anaanza na kulia kwenye haya tu, hapana. Haya yametajwa kama nini? Kama mfano. Ndio maana wanachuoni wakasema katika kila jambo la kuheshimika sunna ni kuanza kwa upande wa kulia. Kwenye kuvaa viatu, inafaa kuvaa viatu ukiwa umesimama, inafaa kuvaa viatu pia ukiwa umekaa. Hakuna ubaya katika hilo, inategemea na aina ya kiatu. Kuna kiatu sharti uiname, mfano wa mabuti, na kuna kiatu wala haihitaji uiname, mfano wa aina ya viatu vya wazi wanaviita open shoes. Fayajuzu lubsu na'li qa'iman au jalisa, inafaa mtu kuvaa viatu sawaan awe amesimama au Ameketi, albabu wasi'. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango huu. قال حدثنا محمد بن مرزوق أبو عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن قيس أبو معاوية قال حدثنا هشام قال عن محمد قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبالان وأبي بكر وعمر وأول من عقد عقدا واحدا عثمان. رواه الترمذي وله شاهد عند الطبراني في الصغير بسند صحيح. Aliyepokea hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya 12. Anasema kana lina'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani, viatu vya mtume au kiatu cha mtume kilikuwa kina kamba mbili, kama tulivyoona mwanzo, zinazokutana hapa kati ya kidole gumba na kidole cha shahada kwenye vidole vya miguu, alafu inatawanyika, hiki kinabana huku, yani kamba hii inabana huku na hii inabana huku. Na hii tulishaona kwenye baadhi ya hadithi zilizotangulia. Qala wa Abi Bakr wa Umara, lakini kadhalika viatu vya Abu Bakar vilikuwa hivyo hivyo na viatu vya Umar vilikuwa hivyo hivyo, wakimuiga Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa awwalu man aqada aqdan wahidan Uthmanu, na wa kwanza kuvaa kiatu chenye kamba moja ni Uthman. Allahu alam, kamba hii itakuwa labda imepita mbele hivi, maana kama inakuja hivi alafu ikiwa moja, hicho kiatu itakuwa shughuli, lakini kama imeanzia huku inakuja inabana vidole vyenyewe, yamkini kuvaa kiatu cha sampuli hiyo. Taban Uthman ibn Affan kuvaa kiatu chenye kamba moja haina maana kwamba anapingana na sunna, lakini kama tulivyoeleza suala la kuvaa viatu al-amru fihi mubahun, yani mlango huu uko wazi, ukivaa cha aina hii, ukivaa cha aina ile, madamu tu ni kiatu cha halali kwa mujibu wa material na upatikanaji wake, ni mlango ambao uko wazi. Lakini kingine tunachojifunza hapa ni hirsi ya baadhi ya masahaba, taban masahaba wote katika kumwenzi na kumuiga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuhitimishe na kauli mbiu ya zama hizi. Hawa ni sehemu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Tunaona hirsi yao na pupa yao katika kumuiga Mtume hata kwenye uvaaji wa viatu, na hakika hakuna yoyote katika Waislamu atakayekuwa na pupa ya kumuiga Mtume kushinda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana tunapojitambulisha sisi ni kina nani, ni Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa maana tunafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, number 1 masahaba. Ndio maana ya Ahlus Sunna, muttabi'u sunna wal jamaa bifahmi al jamaa wa humu sahaba. Hii inaonyesha kwamba masahaba ni sehemu katika dini, na ukiwaruka utaangukia pabaya. Yani ukitaka kwenda kwa mtume moja kwa moja ili ukamuelewe, kuna vitu hutavielewa, lakini wale walioishi naye wakati ule ndio ambao wamemuelewa zaidi Mtume alayhi salatu wassalam, na walichokifanya ndiyo dini. Sasa hawa wanaokuja kuwatusi masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, ni aula matusi hayo kuwarudia wenyewe kuliko kwenda kwa masahaba. Nimemsikia mmoja bana kwa kinywa kipana katika mashia, bali ni bwana wao na kiongozi wao, anasema masahaba wote si waadilifu. Yani maana yake wako masahaba wahuni. Ndio maana ya maneno. Naudhu billahi min hadha alkalam wa min qailihi. Anasema masahaba wote sio waadilifu, na Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema as-sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Sasa huyu mshia katika ubaya wa yale aliyokuwa anayasema akasema mfano katika masahaba ambao si waadilifu ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Taban yeye hawezi kusema tena hapo radhiallahu anhu, sababu ashamjeruhi. Lakini Muawiya ibn Abi Sufyan ni katika masahaba waadilifu, na sifa zake tumeona Jumatano nafikiri kama mbili tatu zilizopita, wakati tunasoma Hikba min at-Tarikh, Muawiya alikuwa ni nani? Shemegi wa Mtume kwanza alayhi salatu wassalam, sababu bwana Mtume kamuoa Biramla bintu Abi Sufyan ambaye ni dada wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Lakini zaidi ya hapo alikuwa mwandishi wa Mtume alayhi salatu wassalam, anaandika wahi. Ikiwa bwana Mtume kamchagua kwa nafasi hiyo, alafu leo mashia wanakuja kumkataa kirahisi tu, kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu eti aligombana na Ali ibn Abi Talib. Na wao wanasema kama tutasema Muawiya ni mwadilifu, sisi itakuwa sio mashia tena. Yani katika misingi ya itikadi zao ni lazima wampindishe Muawiya pamoja na baadhi ya masahaba, nasallallahu salama. Masahaba ndio hawa wanatuelezea maisha ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na yote haya tunayapata kwa sababu masahaba wametuletea. Hatujamuona mtume sisi, hao masahaba pia hatujawaona, lakini wao walimuona mtume wakajifunza kutoka kwa mtume, wakatuletea mtu baada ya mtu mpaka yakafika kwetu. Hakika thamani yao ni kubwa, hana thamani yule ambaye hawathamini masahaba wa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukomee hapa tukiwa tumemaliza mlango wa 11, babu majaa fi na'li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 12 ambao unazungumzia pete ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah tufikishe salama huko ili tupate fursa ya kuendelea kuyadurusu maisha ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.